Zipo simulizi nyingi za kutisha na za kushangaza kuhusu bahari. Ni hadithi za mawimbi makali, giza zito la usiku, sauti zisizoeleweka na matukio yanayoacha alama moyoni. Katika kufuatilia ukweli wa masimulizi hayo, tulifika ufukwe wa bahari ya Hindi, eneo la Kawe Beach jijini Dar es Salaam. Hapo tulikutana na Richard Mhoma, mvuvi mkongwe ambaye ameishi na bahari kwa zaidi ya miaka 12. Uso wake umezoea upepo wa chumvi, macho yake yameona mengi na sauti yake hubeba simulizi nzito za maisha ya majini. Richard anatueleza kuwa kazi ya uvuvi haikuwa ndoto yake ya awali. Akiwa kijana, alitamani kuwa mcheza mpira wa miguu. Ndoto hizo zilififia na milango kufungwa. Alilazimika kutafuta njia nyingine ya kuendesha maisha yake. Hapo ndipo uvuvi ukawa mpango B wake, mpango ambao baadaye ukageuka kuwa maisha halisi.
Ndoto yangu haikuwa uvuvi, mimi nilikuwa nacheza mpira. Nilipocheza sikuweza kupata mafanikio, ingawaje kuna baadhi ya wenzangu walipata mafanikio. Mimi nikaangukia kwenye uvuvi. Kwamba wenzangu waliendelea kuchezea vilabu vikubwa.
Mfano?
Mfano Nicodemus Nyegawa, yuko Omari Mkuku. Pale Clouds kuna rafiki yangu pale anaitwa Amri Kiemba. Pia nimecheza naye Kawe Rangers hapo.
Amri Kiemba. Ndio.
Yupo Robert Lia moja. Pale pale nafikiri yuko Clouds.
Ndio.
Pia nimecheza na wengi wengi na Hussein Bunu nani wenzangu waliweza kufanikiwa. Yes.
Katika miaka yake ya kazi, Richard amewahi kushuhudia matukio ya kutisha: kuokota miili ya watu waliopoteza maisha majini, kushuhudia marafiki zake wakizama na kupotea mbele ya macho yake, na hata hivyo kuvua vitu visivyo vya kawaida ambavyo havielezeki kwa urahisi.
Magumu kwa kweli yapo, tunakutana naye na ni ya hatari wakati mwingine. Kunusurika kufa ipo. Kuna wakati bahari inachafuka, kuna mawimbi, kunakuwa na upepo. Sasa wakati mwingine tunalazimisha kufanya hii shughuli kwa sababu tunasema tumeshakuja baharini, tumetoka nyumbani tunakuja kazini, si ndio? Hatuwezi kurudi bila kufanya kazi japokuwa kuna upepo. Tunalazimisha, tunaenda. Vyombo vya habari huwa vinatangaza kwamba msiingie baharini, lakini sisi tunafanya nini?
Tunaingia.
Tunaingia. Kwa hiyo unanusurika wakati mwingine kufa. Nimeshawahi kupoteza rafiki yangu anaitwa kwa jina maarufu tulimzoea sana tumuita Chinga. Anaitwa Chinga. Amepotea nafikiri mwaka jana kama sikosei.
Ilikuwaje kwaje?
Hizi nyavu tunavyoenda kutega kule, kuna mahali zinakuja, naweza maana kuna njia pia. Hapo naweza kuna njia yake, hapo kuna mawe tunakwepa. Sasa baada ya kuja nyavu kuna mahali ikanasa. Iliponasa yeye akaenda. Na ili uende inatakiwa ukazame chini. Ukishazama chini ndio utoe.
Ili ukaitoa.
Yes. Sasa kidogo alikuwa kastua. Unajua kuna wenzetu wengine nao wanastua afu wanakuja tena. Kwa hiyo alipozama hakurudi. Yes.
Licha ya changamoto hizo hakuwahi kukata tamaa. Aliendelea kupambana na mawimbi, akiamka alfajiri na wakati mwingine kuvua katikati ya giza nene la usiku. Uvumilivu wake ulianza kuzaa matunda. Leo hii Richard ni baba wa familia, ameoa, amesomesha na ameweza kujenga na kumiliki nyumba yake binafsi, mafanikio yanayotokana na jasho la bahari. Kuna imani zilizoenea mitaani kwamba baadhi ya wavuvi hutumia njia ya kishirikina ili kupata samaki wengi. Tulipomuuliza kuhusu hilo, Richard hakukwepa swali. Anakiri kuwa zipo imani na matukio ya aina hiyo, ingawa anasisitiza kuwa si kila mvuvi hufuata njia hizo. Lakini wapo wanaamini katika Mungu wanaotegemea bidii, uzoefu na maarifa ya bahari.
Kwa mfano mimi kwa imani yangu siamini kwanza uchawi. Sawa. Na sijawahi kusikia kwa mfano kipindi kama hichi. Samaki sisi hatupati. Hebu mtu alete huo uchawi wake alafu avue hao samaki tuone. Si ndio? Alafu maana kuna kipindi samaki wanapatikana, alafu wewe unaenda kwa mganga kwamba afanye nini? Afanye mandingo upate samaki. Sio kweli.
Simulizi ya Richard ni ushuhuda kwamba bahari si tu chanzo cha riziki, bali pia ni uwanja wa majaribu, hofu na matumaini. Ni dunia yenye siri nyingi inayohitaji moyo wa chuma na imani isiyotikisika. Na kila mawimbi yanapogonga ufukwe wa bahari, huenda yanabeba hadithi nyingine, hadithi ambayo bado haijasimuliwa. Kwa undani na kwa urefu zaidi kuhusu maisha ya Richard, mvuvi aliyebeba hekaheka za bahari, ipo katika YouTube chaneli yetu ya 7 Media. Mimi ni Mikidadi Mtipori na hizi ni picha za Yasini DJ. Mtazamaji wa 7 Media, hapa ni ufukweni bichi kabisa, huku kwenye moja kati ya bichi kubwa kabisa hapa jijini Dar es Salaam. Leo bwana, tumekuja kuzungumza na mvuvi. Yeye ni mfanyabiashara wa uvuvi na kazi hii Ameanza kwa muda mrefu sana, lakini yapo mambo mengi ambayo anataka pia kushare na sisi wa Tanzania tuweze kufahamu katika harakati zake za ufanyaji kazi, shuruba shuruba ambazo amekutana nazo na mpaka sasa amesimama imara kwenye kazi hii ya uvuvi. Ndugu yangu, habari?
Nzuri bwana.
Kwa ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kupitia 7 Media, kufahamu kama nani?
Naitwa Richard Muhomba.
Richard, kazi yako una muda nayo gani mpaka sasa?
Nina muda wa miaka 10,
Miaka 10. Of course umeanza tangu mwaka gani?
2016.
Ah, okay. Watu wengi wana ndoto na watu wengine huwa wanafikiria kwamba mimi ndoto yangu bwana nataka kuwa mtu fulani, ndoto yangu nataka niwe mtu fulani. Kwa upande wako, ndoto yako ilikuwa ni uvuvi au ulikuwa na ndoto nyingine?
Hapana, ndoto yangu haikuwa uvuvi, mimi nilikuwa nacheza mpira. Nilipocheza sikuweza kupata mafanikio, ingawaje kuna baadhi ya wenzangu walipata mafanikio. Mimi nikaangukia kwenye uvuvi.
Ukisema kwa baadhi ya wenzako walikuwa wamepata mafanikio lakini wewe hujapata mafanikio, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba wenzangu waliendelea kuchezea vilabu vikubwa.
Mfano?
Mfano Nicodemus Nyigawa, yuko Omari Mkuku. Pale Clouds kuna rafiki yangu anaitwa Amri Kiemba. Pia nimecheza naye Kawe Rangers hapo.
Ndio.
Yupo Robert Lia moja pale pale nafikiri yuko Clouds.
Ndio.
Pia nimecheza na wengi wengi na Hussein Bunu nani wenzangu waliweza kufanikiwa. Yes.
Watu wanaamini pia katika mpira na kazi zingine, lakini wewe pia ukaamini kwamba ngoja sasa nimeachana na mpira niingie kwenye uvuvi. Kitu gani kilikuvutia kuingia kwenye uvuvi?
Kwa kweli sikuvutiwa sana na uvuvi isipokuwa nilikosa ajira na nikasema kwa sababu nimecheza mpira kwa muda mrefu, sasa nimekosa ajira, ikabidi nianguke kwenye uvuvi. Uvuvi nao ni kama ni shughuli zingine tu, sababu nilikaa na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Tino ambaye ndo mwenye hivi vyombo. Nikaomba ushauri kwake, bwana, mimi sasa nimeacha mpira naangukia huku. Akasema njoo, maisha yapo hata huku. Na yeye pia ndo maisha anafanya nini, anaendelea nayo mpaka sasa. Yes.
Tangu 2016 mpaka 2026, almost miaka 10 sasa, ni magumu yapi ambayo umekutana nayo?
Magumu kwa kweli yapo, tunakutana nayo na ni ya hatari wakati mwingine. Kunusurika kufa ipo. Kuna wakati bahari inachafuka, kuna mawimbi, kunakuwa na upepo. Sasa wakati mwingine tunalazimisha kufanya hii shughuli kwa sababu tunasema tumeshakuja baharini, tumetoka nyumbani tunakuja kazini, si ndio? Hatuwezi kurudi bila kufanya kazi japokuwa kuna upepo. Tunalazimisha, tunaenda. Vyombo vya habari huwa vinatangaza kama msiingie baharini, lakini sisi tunafanya nini?
Umeingia.
Tunaingia. Kwa hiyo unanusurika wakati mwingine kufa. Chombo kinaweza kikazama. Bahati nzuri tunakuwa na uwezo wengi, tunakuwa na ujuzi wa kuogelea. Kwa hiyo tunaogelea na wenzetu wakuja kutuokoa, basi maisha yanaendelea.
Umesha kupoteza rafiki katika kazi hii, yani kwamba alipotelea kwenye maji na ilikuwa
Nimeshawahi kupoteza rafiki yangu anaitwa kwa jina maarufu tulimzoea sana tumuita Chinga. Anaitwa Chinga. Nimepotea nafikiri mwaka jana kama sikosei.
ilikuwaje kwaje?
Hizi nyavu tunavyoenda kutega kule, kuna mahali zinakuja, naweza maana kuna njia pia. Hapo naweza kuna njia yake, hapo kuna mawe tunakwepa. Sasa baada ya kuja nyavu kuna mahali ikanasa. Iliponasa yeye akaenda. Na ili uende inatakiwa ukazame chini. Ukishazama chini ndio utoe.
Ili ukaitoa.
Yes. Sasa kidogo alikuwa kastua. Unajua kuna wenzetu wengine nao wanastua afu wanakuja tena. Kwa hiyo alivozama hakurudi.
Oh, okay.
Yes. Hakurudi yeye.
Na mlifanikiwa kumpata labda mliona?
Tulifanikiwa kumpata mida kama ya saa 10, maana alizama kwenye kama mida hii ya saa 8. Kwa kwenye saa 10 akawa tumeshampata maeneo kule wanaita Mbezi nini? Mbezi kidimbwi kule. Yes, yeah. Kule.
Watu wanasema baharini kuna vitu vingi sana, hususan katika majira ya usiku. Watu wanasema pia kuna majini, kuna mauzauza, kuna vitu kama hivyo. Binafsi yako tangu mwaka 2016 mpaka 2026 mwisho kukutana na jini au mauzauza yoyote usiku?
Mimi kwa kusema ukweli, kwa kumwogopa Mungu sijawahi kukutana navyo. Ila ninasikia hivyo vitu vipi. Kuna mdudu fulani wanamuita chunusi au kibwengo. Huyo ni hatari. Kuna rafiki yangu ni mvuvi naye anaitwa Idi. Yeye aliwahi kukutana naye. Lakini kwa bahati nzuri wakanusurika. Lakini majini tunapoambiwa yapo. Huyo mdudu anaitwa chunusi, baharini pia yupo.
Huyo yupoje? Yaani ni jamii ya samaki au jamii ipi? Kama kiboko?
Yaani nimuelezee kwa kweli haonekani kwa macho ya kawaida. Yaani ni jinsi tunavyoelezewa ndivyo alivyo kwamba anaitwa chunusi.
Sidhani kama kuna mtu amewahi kumuona kwa macho, sidhani.
Lakini ukikutana nayo hiyo siku lazima ukuishi.
Kama ni bahati mbaya na umepangiwa na Mungu unaweza kaondoka. Kwa sababu ndio kazi yake naye huyo.
Nyakati za mvua na nyakati za jua, ipi inakuwa ngumu sana nyie katika kufanya kazi?
Sisi bwana, wakati wa jua kidogo inakuwa ngumu sana wakati wa jua. Naona kama mvua kama hizi na ndio tunazitaka sisi kwa sababu ndio zinaleta riziki. Maji yakishaingia mule, uchafu ukishakuwa mwingi, samaki wanashuka chini kuja kula chakula. Kwa hiyo sisi tunapata rahisi kwa kuwavua.
Okay.
Kipindi cha mvua kama hichi kwetu ndio tunaona kizuri.
Na binafsi yako story katika story zenu, labda kijiweni, labda mmeshakutana labda na mwili hapa baharini, umetoka sijui wapi, yani vitu kama hivyo ushakutana navyo?
Tumeshakutana navyo. Kuna kipindi fulani hivi kuna maiti nafikiri zilikuwa zinatoka kama sio Kibiti, zilikuwa zimefungwa viroba. Tulikuwa tunakutana navyo.
Maiti zimefungwa kwenye kiroba.
Kuna kipindi fulani ilikuwa ishaanza kunani, yani ishaanza chaka chaka, imefungwa na waya, kwa tunakutana nazo hizo maiti. Tunakutana nazo. Na watu wa kawaida, kwa mfano haya, huu mtu unaona ule mtu ni mkubwa sana. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka kule juu, pengine alikuwa kalewa, sasa maji yamemsomba, anakuja tunamuokota, na tunapiga simu polisi, anakuja unamchukua.
Okay. Familia kwa sasa una familia ya jumla ya watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja. Nina mtoto mmoja.
Na unaendelea kusomesha nini, maisha yanaendelea?
No, anasoma. Japokuwa nasema ni shule za msingi, lakini ndio shule hata mimi naona ni ya kawaida sana kwangu, ni shule.
Ni shule. Shule ni shule.
Kwa hiyo anasoma mwanangu.
Hivi wanasemaga kwamba siku ukikosa sana katika kazi yako ya uvuvi huwa inakuwaga bei gani?
Kama yani sijui.
Ukikosa, yani kwamba ukikosa leo bwana, umeingia baharini, umetoka bwana, da riziki ya leo bwana. Kwa kweli bwana leo da hatari.
Hiyo haina guarantee sana. Naweza kuanza kwenye 5,000 kushuka chini. Yaani hapo nimekosa 5,000 kushuka chini. Na wakati mwingine naweza nisirudi na hela kabisa kwa kazi yetu. Yaani nimetoka nyumbani sina hata 100. Na naweza nikaja huku nikafanya kazi na nikarudi sina 100. Inatokea hiyo.
Pole sana.
Asante.
Na ulisha kukivua kitu cha ajabu?
Kitu cha ajabu hapana, sijawahi kuvua kwa kweli. Sijawahi.
Au labda mwenzako wote ambaye amewahi kuvua kitu cha ajabu, kitu fulani ambacho bwana hiki ni kinini, yani hamkielewi.
Hapana, kwa kweli bado. Na wala sijawahi kusikia.
Kuna samaki lakini kuna dagaa. Kwa bahari kama hii ni aina gani ya jamii gani ya samaki ambayo wanapekee? Samaki wale wakubwa au dagaa?
Sisi kwa bahari yetu tunapata dagaa. Ila inatokea wakati mwingine na wakubwa pia tunawapata. Lakini hasa hasa ni dagaa.
Wavuvi wengi bado mnatumia boti kama hizi. Hii ni boti, ni mtumbwi.
Huu unaitwa dau.
Dau ya lakini
Dau. Au mtumbwi kwa jina lingine sawa, lakini ni dau.
da. Kwa mtu mmoja unaweza kuuendesha huu na ukavua peke yako.
Hapana, huwezi kuvua, ni lazima muwe na watu zaidi ya 6 au 7 ndio mnapanda huo mtumbwi. Lakini peke yako huwezi. Labda ubadilishe uvuvi ambao sio kama wa kwetu sisi hapa wanyavu. Uwe na mshipi sawa, unaweza kaingia kwenda kuvua. Si upo na ndoano. Peke yako unaweza kaingia.
Lakini kule baharini kuna ile time ya usiku, labda mmeenda kusaka samaki, wengine wanaendaga na taa na nini. Kuna watu wanasemaga kwamba bwana, nilikuwa na rafiki yangu alienda kwenye, yeye alishikalia taa, sisi tulikuwa tunavua, lakini alivyoenda huko akapotea moja kwa moja. Upatikanaji wa samaki usiku upoje? Na kweli kinavyo, kwa sababu nilikuuliza hapo mwanzo, nataka nirudie pia hili swali. Kweli kwamba usiku ndo majini huaga wanakuwa kama active zaidi?
Sasa sina uhakika sana kwamba usiku ndio nakuwa active, sidhani, lakini ni wakati wowote tu. Hilo sina uhakika sana.
Okay. Mwaka 2016 mpaka mwaka 2026. Umeingia kwenye mpira kulikuwa hakuna mafanikio. Umeingia kwenye uvuvi, ni mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka sasa?
Ninamshukuru Mungu kwa kweli nina nyumba yangu. Ingawaje sio kubwa lakini ni nyumba ninayo kwa uvuvi.
Nyumba ni nyumba, Dar es Salaam hapa.
Kabisa kabisa. Ninayo, namshukuru Mungu.
Yeah.
Kwa uvuvi.
Kwa uvuvi imetuletea nyumba, imetuletea pia familia. Nadhani 2016 haukuoa au mke ulikuwa naye tangu kwenye mpira?
Hapana, nilikuwa sijaoa bado.
Ndio.
Sijaoa. Ila baadaye ndo nikaja kuoa sasa.
Vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye hii kazi. Kwa wewe, kwa kijana ambaye unamshauri ambaye anatamani kuingia kwenye uvuvi, labda ni vitu gani vya msingi sana anapaswa azingatie?
Kwanza kabisa, kwanza kwa kazi yetu ya uvuvi anatakiwa ajue kwanza kuogelea. Unajua ni jambo moja la msingi sana. Wavuvi wengi hatujui kuogelea. Sawa. Akijua kuogelea haina shida, anaweza akaja akavua tu. Sababu sisi hatuna kusema kwamba mtu aandike barua kwa mjumbe ndio aje avue. Hatuna kanuni hiyo. Mtu akija tunampokea, bwana umetokea wapi? Tunamuuliza mtoka sehemu fulani, kama ni mwema njoo tufanye kazi. Basi tunafanya kazi.
Na kwa sasa labda plani yako au mipango yako kwenye uvuvi ni uje kuwa umiliki pia boti zako au umiliki nini, yani ipoje mipango yako?
Yaani mipango yangu ni hiyo, lakini unajua ni ngumu mno kuja kupata boti yako wewe mwenyewe. Sasa na malengo mengine ambayo nimeyaweka mimi mwenyewe nje na uvuvi. Ila kama hayo malengo yangu niliyoweka kama yatakamilika, naweza kuwekeza huko afu mwenyewe nikawa sipo.
Okay. Kwa huko maana kuna hela huko.
Hela ipo.
Okay.
Hela ipo. Kwa mfano chombo kama hichi hapa hichi. Kuna kipindi yani kwa siku 300,000 kinaleta hichi kwa siku.
300,000.
Yes. Sasa imeenda imeenda, unajua tunakwenda na wakati. Wakati ule wa zamani na wa sasa tofauti. Sasa hivi unaweza kukaa wiki nzima, unaweza kupata 250,000 au laki. Chombo ambacho ni cha kwako wewe mwenyewe.
Kwa wiki.
Yes. Unaona? Kwa hiyo yani kipato kimepungua mno.
Na hii imesababishwa na nini?
Inasababisha nafikiri ni mazingira ya tabia nchi tu tuseme, kwa sababu ni mabadiliko yani tuseme. Wakati wa zamani na wa sasa ni tofauti. Kwa sababu chombo kama hiki kuflati mzigo yani kwa wiki hizi mbili au tatu lazima kinajaa samaki umewavua, lakini kwa sasa hivi hapana, kujaza chombo imekuwa ni ngumu.
Ngumu sana. Okay, serikali pia huwaga ina wasapoti wafanyabiashara na watu mbalimbali hususani wavuvi na sekta nyingine. Binafsi yako na wewe sasa uwakilishi wavuvi wengine ambao wanavua hapa Kawe, ni sapoti ipi ambayo mnaitaka hasa kutoka kwa serikali?
Support tunayotaka sisi ni kwamba kama kuna uwezekano tukapatiwa hata boti za uvuvi au meli ya uvuvi. Unajua sidhani kama mimi sijafuatilia sana, sidhani Tanzania kama tuna boti ya uvuvi. Unaona? Kama tukapewa vifaa. Kwa mfano uvuvi huu hapa huu pia serikali yenyewe haitaki. Sawa? Tunafanya kwa kulazimisha tu sababu hii ni kokolo. Yes, haitakiwi. Sasa tukapata vifaa ambavyo vile vinastahili. Serikali ikatusaidia ikasema bwana tunawekeza kwa ajili ya hawa wavuvi. Sisi tupo tayari. Yes.
Okay. Na kwa haraka haraka labda hapa baharini, kuna kazi zenu ambazo mnazifanya. Mfano mtu ameshawahi kugombana, yani nyewe wenyewe kwa nyewe wenyewe kwa sababu ya kitu fulani, labda mshagombana na kwa ajili ya kwamba baba mnagombania mtumbwi au mnagombania samaki au mnagombania, yani nyewe wenyewe kwa nyewe wenyewe mmeshawahi kugombezana kitu ambacho unadhani kwamba serikali endapo wangekileta iko kitu ingekuwa rahisi sana nyewe, hata hiyo quarrels hizo zisingetokea.
Kugombana kuna wakati mwingine huwa inatokea, hasa kwa mfano unaona kuna vyombo vile pale. Humu nilisema kuna njia. Sawa. Sasa mimi naweza nikawahi ile njia. Nimekaa, lakini anayekuja yule sasa anataka kukata kwa njia ile ile ambayo nimekaa mimi, au akatia tunaita wenyewe kutia ndani yani. Mimi nimetia pale afu yeye anakuja anatia kama kwa hapa.
Kama anaku overtake.
Kama anakuja ku overtake fulani hivi. Pale inaweza katokea ugomvi na kweli huwa unatokea.
Kumbe baharini kuna njia.
Zipo. Kwa sababu humu kuna sehemu kuna mawe. Huku kuna mawe na huku kuna mawe. Kwa hiyo nyavu inataka ipite katikati, ingawaje tunatanua kule na kule. Sasa ili msogeleane na ile nyavu pale ipite, lazima control yale mawe na huku kuna control mawe. Nyavu inapita katikati.
Mnayaonaje?
Tunayaona na tuna alama zetu. Kwa mfano hapo usimuona? Hapa nikikuonyesha hapa. Hapa kwenye kwa mfano ile boti ile pale. Ukienda kwa hivi kidogo unakutana na mawe.
Kuna mawe.
Ukija maeneo haya usawa wa meli. Ukija hivi tena kuna mawe. Kwa hiyo ninapotia nyavu yangu vile najua hapa. Ikishakaribia nyavu hapa na watu wanaingia ndani na hapa wanaingia ndani, kwa hiyo inapita hapa katikati. Ndivyo.
Kwa hiyo maana sasa watu wenyewe mnajua hapa kuna njia, hapa hamna njia.
Hapa hamna njia.
Hapa nikienda kuna kina kirefu, hapa mnavijua juaje hivi vitu?
Tunavijua kwa sababu si yapo mumu. Yapo humo humo.
Na kwa maana nyinyi wenyewe tu target yenu kwamba mkiingia bwana hapa pana
Pana shida hapa, pana shida. Ndivyo na
okay. Huwa mnatumiaga pia uchawi ili mpate samaki wengi. Hilo jambo lina ukweli?
hapana, hapana. Na kwa mfano mimi kwa imani yangu siamini kwanza uchawi. Sawa. Na sijawahi kusikia kwa mfano kipindi kama hichi. Samaki sisi hatupati. Hebu mtu alete huo uchawi wake alafu avue hao samaki tuone. Si ndio?
Alafu maana kuna kipindi samaki wanapatikana, alafu wewe unaenda kwa mganga kwamba afanye nini, afanye mandingo upate samaki. Sio kweli.
Japo umeshawahi kusikia au labda umeshawahi, bwana yule jamaa mchawi yule yule.
Naisikia sana hiyo. Naisikia.
Yule anapata, au kuna mwingine anawatenga kabisa, yeye anawaga anafanyaga akiendaga huko anakaa peke yake.
Tena na nyavu kama zile unavyoziona zile pale, kuna sehemu inafungwa ilizi, unazikuta zipo watu wamefunga.
Yeah. Ilizi kama ilizi.
Ilizi kama ilizi.
Na hiyo ina maana wanairoga bahari au wana
Wanaloga, ina maana wapate samaki wengi. Wapate samaki wengi, lakini kuja kuangalia mimi naona hali ni ile ile tu. Hali ni ile ile tu.
Ukiachana na hao watu ambao wanaloga ili wapate samaki wengi. Ulishawahi kukutana na mtu anafanya ushirikina hapa ambaye ametoka zake tu safari huko amekuja
Kufanya ushirikina kwa ajili ya mambo yake, wapo wengi sana bali na leo pia tumeona kuna mtu yuko pale, yuko kuna jamaa yuko na wasichana wawili pale.
mambo yake tu Mwanaume mmoja na
Wasichana wawili. Piga chale huko, mwingine mgongoni kampiga chale, mara kifuani hapa. Kwa hiyo yapo, na ndio maana tunakosa hata samaki pengine. Kwa sababu watu wakuja wanafanya makafara huko.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana pia watu wanafanya ushirikina, ushirikina wanaofanya inasababisha pia samaki wakakosekana.
Bwana. Inasababisha kwa sababu sasa mambo yote yanatupiwa humo baharini.
Watu wanasema pia maji ya bahari ni kweli maji ya bahari yanatumikaga pia kishirikina.
Inasababisha.
Yaani
Wanayatumia watu, wanayatumia.
wewe ulisha kupita pita labda ukaambiwa maji ya bahari yanasaidia kwenye vitu gani?
Mimi sijawahi kusikia kwa kweli, lakini nasikia watu wanatumia, na wala sijawahi kusikia kwamba fulani kachukua au kafanikiwa kwa ajili ya maji ya bahari. Hapana. Ila nasikia kwamba wanayachukua. Tena kuna wakati wanaita maji kutoka, kuna wakati mwingine maji kujaa. Kwa hiyo mtu anatumwa akachukue, bwana wewe kaniletee maji ya maji kutoka, mwingine anasema bwana kaniletee maji kujaa.
Okay. Na wewe hujawahi kuagizwa maji?
Hapana, hapana, sijawahi kuagiza. Yeah.
Okay, bwana mimi nakushukuru sana. Ndugu yangu, kama una swali lingine. Bwana tumemaliza hivyo na ndugu yetu. Nikumbushe jina.
Richard
Tumemaliza hivi, tumemaliza na ndugu yetu Richard Muhombwa, yeye ni mvuvi.
Muhomba. Muhomba.
Tumemaliza na ndugu yetu Richard, yeye ni mvuvi hapa Kawe jijini Dar es Salaam. Ametusimulia mambo mengi sana tangu ufanyaji kazi wake mpaka sasa, lakini pia kikubwa zaidi, haya yote tuliyoyaongea ni ya kawaida. Binafsi yangu mimi Bwana Richard nimefurahi sana kusikia umejenga kupitia kazi ya uvuvi. Unajua miaka 10 kuna watu wanafanya kazi ndani ya miaka 30 hajajenga, hana nini na amepanga. Kwa hiyo ndani ya miaka 10 na unamiliki nyumba yako, ni jambo jema sana, na maana kwamba hii kazi imekupa mafanikio makubwa sana.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi, siwezi kuitaja kazi yake.
Ndio.
Ana rafiki yake ambao anafanya kazi, yani sehemu nzuri, analipa mshahara mzuri. Jina anaitwa Tata Mwakatwila. Jina namtaja.
Jina umemtaja.
Namtaja Tata Mwakatwila.
Ila kazi.
Ananiambia yani unawapita watu ambao unafanya nao kazi, Richard umejenga, hongera sana, ananiambia. Na nilikuwa nacheza naye mpira pia. Yes. Mimi sikucheza ligi kuu, ila nilicheza daraja ya kwanza.
Kuna watu nadhani pia umewakuta hapa wanafanya kazi ya uvuvi lakini mpaka leo hawajajenga, wapo vile vile.
Tena wapo wengi. Tena wengi, na kwa mfano mimi sijawahi kukabidhiwa chombo kama hiki hapa. Nikakabidhiwa kiwe cha kwangu, lakini kuna watu wamekabidhiwa hiko ni cha kwako. Yaani bosi kakuachia, fanya kazi, kipato, yani mpelekee tu yeye ile amount yake ambayo mtapatana nayo. Lakini mpaka sasa ukimuona, yani unaweza ukashangaa. Tena kuna mmoja ningemtaja hata jina lake sasa sio vizuri.
Sio mbaya kwa sababu sio dhambi. Lengo letu ni bwana afanye maendeleo, mtaje jina.
Hapana, itakuwa sio vizuri, itakuwa sio vizuri, itakuwa sio kumtaja jina.
Ndio.
Na mimi tulikaa naye pale kipindi kuna kipindi tulikaa naye pale.
Kuchukii sasa.
Kwa nikimtaja jina au kwa maana niko hivi.
Kwa maana kwamba wewe sasa umepiga hatua afu wako pale pale.
Watu lazima wachukie kwa sababu kuna wakati tunazungumza bwana, wewe uko muda mrefu uko huku ufanye chochote, unajifanya huku hela hamna, wakati hela ipo. Anachukia. Ukimueleza kama hivyo anachukia na yeye.
Okay.
Yeye anachukia kwa kweli.
Bana, mimi nashukuru sana. Zungumza basi chochote kile cha kumalizia.
Chochote mimi nazungumza tu kwa sababu hii naye ni kazi, ajira. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anaona kwamba uvuvi unafaa aje au aje aniulize mimi, bwana umepata mafanikio gani kwenye uvuvi? Sawa, nitamuelekeza namna ya kufanya, kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine. Ukiwa na akili mafanikio yapo, usipokuwa na akili utaiona hii si kazi hata kidogo.
Okay.
Kwa mimi nawashauri waje.
Okay, nashukuru sana.
Haina shida.
Bana, tumemaliza hivyo. Mikidadi Mtipoli ni huyo hapa ambaye unamsikiliza hapa, lakini yule ambaye umuoni hapo nyuma ni Yasini Lijei. Asante, hadi wakati mwingine.